Hisia mchanganyiko kwa wananchi katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Hatua hii ni baada ya matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa kutangazwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi.
Kwa mujibu wa katiba, sheria.
Kiapo cha utii, na hii ndiyo hatua iliyofuata baada ya washindi hao kupatikana, ambao ni wenyeviti wa serikali za mitaa, wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji na wajumbe wa viti maalum. Ukumbi wa chama cha walimu uliopo halmashauri ya mji wa Njombe ndio uliotumika katika shughuli za kuwaapisha viongozi hao wa serikali za mitaa waliochaguliwa na wananchi ya kata ya Njombe mjini.
Lakini kubwa zaidi, naomba tu niwaahidi wana Kihesa, nikishirikiana na wao pamoja na wajumbe ambao wamechaguliwa, nitasimamia kwa uhakika katika shughuli zote za maendeleo.
Katika manispaa ya Morogoro, zoezi hilo la kuwaapisha viongozi hao limefanyika, ambapo waliokula kiapo ni wenye viti wa mitaa 294, wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko 882, wajumbe wa kamati ya mtaa kundi la wanawake 588.
Nina moyo wa kuwatumikia na nitafanya yote ambayo yanafaa ya walionituma.
Na hapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, wenye viti wa mtaa 159 nao wamekula kiapo cha utii baada ya kuibuka washindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nimemaliza awamu 7 salama, hii nimeingia ya 8. Niseme tu kwamba kwa hawa wenzangu ambao wanaosema kwamba ofisi inatumika vibaya, kwa kweli kazi ya wenye viti sisi ni kubwa sana.
Kwamba ofisi ya serikali ya mtaa si ofisi ya kuuza huduma.
Huko katika manispaa ya Sumbawanga, mchana wa leo kumekuwa na heka heka za kuapisha rasmi viongozi wa serikali za mitaa waliochaguliwa. Katika taarifa yao kwa vyombo vya habari, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakuwa na kikao chake cha dharura hapo kesho, na miongoni mwa ajenda watakazozijadili ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini hayo yakiwa yanajiri, mwenyekiti wa kanda ya Ziwa Victoria amezungumzia kuhusiana na uchaguzi huo.
Kwa maana ya Nyamagana tuliweka wagombea wa serikali za mitaa 154. Mpaka jana tumemaliza uchaguzi, waliobahatika kutangazwa ni wenye viti watatu katika 154.
Na kwa upande wa chama cha ADC kimejinasibu kwa ushindi wa zaidi ya viti 30 za wenye viti wa serikali za vijiji na mitaa hapa nchini.
Na hasa kubwa zaidi kwetu sisi tunajivunia kupata ushindi wa kijiji cha Mtanana anapotoka Mheshimiwa Ndugai. Tena tumeshinda kwa kula nyingi sana. Tumemshinda mgombea wa CCM, sisi tumepata kula 1737 na mgombea wa CCM amepata kura 704.
Wasomi nao wametoa neno kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Na mojawapo ambacho tunatakiwa tubadilishe katika hizo sheria kuanzia katiba yenyewe ni swala zima la chombo Tume ya Taifa, tena siku hizi inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi.
Viongozi hao wapya watatumikia wananchi kwa kipindi cha miaka 5, na hii itakuwa mpaka mwaka 2029 wakati uchaguzi mwingine wa serikali za mitaa utakapofanyika. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.